Ni kweli basi la abiria lililokuwa linaenda Tabora mpakani mwa Chunya na Mbeya imejitokeza ajali ya gari baada ya gari hiyo kufeli breki, baada ya tairi kwa namba moja au nyingine, zile brake pads zikawa zinaanza zilichoka kutokana na zile kona kali na ule mteremko uliopo katika maeneo yale kati ya Mbeya na Chunya. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tumethibitisha kuwa na vifo vinne ambao wanawake ni wawili na wanaume wawili akiwemo mtoto mdogo, lakini majeruhi 16 ambao majeruhi 6 wapo Charangwa pale hospitali na majeruhi 10 wako hospitali ya Chunya. Kwa hiyo mpaka hivi sasa gari limeandikwa Baba Kaja, Kaja Baba, na mmiliki wake ni Mdimi. Kwa hiyo tunaendelea kwa namna moja au nyingine, sasa hivi tunafanya utaratibu wa kusafirisha majeruhi kutoa wilayani Chunya kuwaleta rufaa wale ambao walioko kwenye hali mbaya. Mmoja wapo mama ndio ameparalyze miguu haifanyi kazi, huyo naye ndio tunamsafirisha tunamleta hospitali ya rufaa jijini Mbeya. Hizo ndio taarifa za awali. Kwanza tunawataka wamiliki wa vyombo vya usafiri vilivyoko katika mkoa wetu wa Mbeya, kwanza wahakikishe vyombo vyao vina vipuri vilivyokuwa bora zaidi, hasa barabara zenye kona nyingi na zenye miteremko mkali, hasa ya kwenda Tabora. Na hizo gari lazima zikaguliwe, na mara nyingi askari huwa wanatoa elimu wakiwa pale stendi kubwa. Hata jana kumekuwa na elimu kwa madereva. Kwa hivyo sisi kama serikali tunawataka wamiliki wa mabasi hayo kwa sababu gari zao zinakuwa kwenye ubora, hasa kwenye upande wa matairi, kuhakikisha kwamba yanakuwa yako salama zaidi na vipuri vinakuwa vipuri ambavyo viko bora zaidi. Hicho cha kwanza. Cha pili, maeneo hayo ambayo yenye kona nyingi lazima kuwe na tahadhari kubwa. Madereva wanatakiwa wawe makini, kwa sababu ni eneo ambalo ni hatarishi kwa namna moja au nyingine, inaweza katokea ajali, na hiyo ingetokea gari imeangukia upande ule wa bonde, ingekuwa hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tunawataka madereva wawe makini barabarani, na hivi sasa maanake tutakuwa na tutafuta kikao maalum cha kukutana na madereva ili kuweza kuwaeleza namna bora ya kuendesha shughuli zao hizi za kuendesha magari, hasa wanaoenda nje ya mkoa, lakini pia na zile gari zinazotoka kutoka Mwanza na mikoa mingine ya Arusha na kadhalika. Gari hizo pia tunawataka pia madereva wanavyoingia hapa jioni usiku, barabara kutoka Igawa kufika mpaka Mbeya mjini, eneo hilo kidogo natakiwa wawe makini sana, kwa sababu barabara bado haiko kwenye hali nzuri sana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini. Kwa hiyo ndio maana tumetoa maelekezo kwamba wanavyoingia mjini lazima wawe waangalifu zaidi, lakini pia wale wanaovuna mipunga, maana usiku wanasafirisha na yale maguta makubwa. Tumeamua sasa hivi tuweke utaratibu kwamba kwanza tutatoa maelekezo, tumetoa maelekezo kwa viongozi wa jeshi la polisi wilaya ya Mbarali kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawasisitiza wale wanaosafirisha mipunga kwa kutumia maguta, ikifika jioni wawe na reflector ambazo zitakuwa zinaonyesha kwamba ni kweli kuna guta liko mbele, kwa sababu sasa hivi hakuna, haionyeshi kama kuna guta au kitu kingine chochote. Maelekezo ambayo tulishayatoa na kamanda wa polisi wa mkoa amekuwa akitoa maelekezo kwamba abiria mkiona mwendo unakuwa wa kasi, mtoe taarifa, na namba za simu za RPC zipo na kila mmoja anazifahamu. Kwa hiyo ni swala la kutoa taarifa kwa RPC wakati huo gari ambayo akiona mwendo unaenda mwendo kasi, mara tunapoingia jiji la mkoani Mbeya, kuanzia kule Igawa au kijiji cha Pachani, lazima huyo dereva apate sheria na taratibu, ikiwemo na kutembea mwendo ambao ulioainishwa na mamlaka ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima tuwe makini, na sisi tunaambia wananchi wao wanatoa taarifa wakiona gari inakimbia. Sasa baadhi ya wananchi nao wanakuwa wanafurahia mwendo kasi. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kutoa elimu pale stendi kabla magari hayajaondoka, na elimu itaendelea, lakini tuko mbioni kufanya kikao na madereva ambao wanaendesha magari ya kwenda nje ya mkoa. Sasa.